Ni viumbe. Yesu alizaliwa kabla ya malaika kuumbwa. Unaona? Sasa wewe tutumie akili zako tukatae Biblia. Soma andiko.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Hiyo ni andiko. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza, mzaliwa.
Mzali. Hebu nisaidie Methali 8. Methali 8 mstari wa kwanza.
Inasema, je, hekima hali?
Inasemaje? Je, hapa Suleimani hajiongelei yeye. Suleimani anaongelea hekima. Kuna mtu anaitwa Hekima. Na huyu Hekima si mwingine ni Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza 1:24.
Inasema, bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu.
Inasemaje? Ndio. Na kumbe Yesu ndiye hekima, sawa?
Ndiyo
Na katika Methali 8 Suleimani anaongelea heki.
hekima.
Sasa soma 22 tusikie hekima anasemaje.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Yesu anasema alikuwa pamoja na Mungu katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, na alizaliwa
Maliza. Kumbe Yesu anasema alizaliwa kabla haijawako nini?
dunia.
Sasa tukatae nini?
Alizaliwa vipi? Wakolosai 1:15 asome.
Haya, mpe asome.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote.
Kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa, kwa hivyo yeye ni kiumbe wa nani?
Wa viumbe. Haijasema hivyo. Hiyo ni yako.
Ngoja, ngoja kidogo. Usikatae andiko, usikatae andiko baba. Hii Biblia usikatae.
Usibadilishe andiko. Na wewe usibadilishe.
Ngoja, na mimi sibadilishi.
Haya, isome.
Tunaambiwa hivi, Wakolosai 1:10, usitoroke.
Soma. Mimi sitoke niende wapi?
Inasema naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Kwa hivyo yeye ni number 1 wa kwanza wa kuzaliwa wa, ngoja kidogo,
Kwa hivyo wakuzali sio kuu, wakuzali, wakuzaliwa.
wa kuzaliwa wa kuzaliwa wa viumbe.
Kwa hivyo kuna
Kwa hivyo usikatae, usikatae baba.
nikatae nini?
Ngoja narudia andiko, inasema naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
Soma. Mzali wa, kwa hivyo kuna
Wa, ngoja kidogo. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
wa, kwa hivyo kuna haya.
Ngoja kidogo basi nikuhoji. Hawa viumbe mzaliwa wao wa kwanza ni nani?
Yesu
Kwa hivyo Yesu ni katika viumbe.
si kiumbe.
Angalia, sasa hiyo iko wazi.
Mpe maiki. Rudia andiko.
Very clear.
Hiyo ni mpe maiki.
Haitaki maneno. Narudia, ngoja narudia hii hapa.
Ngoja kidogo. Mpe huyu asome.
Narudia. Nairudia, ngoja nisome. Ngoja nisome tena.
Asoma.
Nisikize vizuri, hii ni Kiswahili. Yesu ni kiumbe, usikatae baba.
Si kiumbe.
Ni andiko inasema.
Andiko lisemi hivyo.
Usikatae andiko.
Unageuza.
Andiko sigeuzi.
Andiko linasema hivi. Sikiliza kwanza kidogo kidogo.
Andiko labda uifute, labda uifute. Ngoja nirudie. Nairudia.
Anuari. Naomba usiongeze kitu.
Siongezi.
Asoma.
Haya. 15 inasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
Kwa hivyo twende polepole sasa.
Swali, nisikize basi kidogo. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo katika viumbe wa kwanza ni nani?
Wakuzali ni Yesu.
Wa kuzaliwa wa kwanza ni nani? Kwa hivyo Yesu ni katika viumbe, mzaliwa katika viumbe.
Ni mzaliwa katika viumbe. Kwa hivyo
Kumbe katika, ngoja, katika kiumbe yeye ni mzali.
Yesu anasema, andiko linasema hivi, Yesu ni mzaliwa.
Katika viumbe yeye ni mzali.
Sikiliza, twende kidogo. Sikiliza kidogo ndugu yangu.
Si ujibu tu hivyo, ni mzaliwa katika viumbe.
Kuna sikiliza, mpe huyu. Andiko, sikiliza kwanza. Hebu nipe 17:5 Yohana kama uelewi hapo. Sasa sikiliza hapo.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kwa ulimwengu ni kiu, na Yesu alikuwa na baba yake kabla ulimwengu kuwa.
Kiumbe kuwako
Hata hapana.
Hakusema nilikuwa na baba, anasema nilikuwa na utukufu.
Anasemaje? Mpe huyo.
Utukufu ndio inaongelewa hapo.
Mpe huyo.
Hasemi nilikuwa.
Soma andiko lisome.
Soma andiko.
Anasema utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
pamoja nawe.
Wewe unamsoma wapi?
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Kwa Yesu alikuwa na utukufu pamoja na nani?
na Baba kuwako.
Kabla ya ulimwengu kuwa. Mpe maiki. Kwa hivyo
Kumbe ngoja, kinachoongelewa ni utukufu wa Yesu pamoja na Mungu.
Yesu alikuwa na utukufu pamoja na Mungu kabla ya ulimwengu kuwa.
Mungu, nisikize basi kidogo. Usibake maandiko, usiharibu maandiko.
Yaani huyu Msomali hata Kiswahili hujui.
Hapa kinachoongelewa kilikuwepo, kinachoongelewa kuwa kilikuwepo ni utukufu wa Yesu ulikuwa pamoja na Mungu, sio Yesu mwenyewe.
Sikiliza.
Kwa sababu jina Yesu, nisikize, jina Yesu mara ya kwanza inasikika wakati anaambiwa Mariamu utazaa mwana.
Mpe maiki.
utamuita jina lake Yesu. Hapo ndo mara ya kwanza inasikika.
Mpe huyo.
Kabla, subiri kidogo. Je, kabla ya Mariamu kuzaa huyu mtoto aitwe Yesu, jina Yesu ilikuwepo?
Mpe huyo. Wakorintho wa kwanza 10:4. Yaani wewe hata Kiswahili hujui. Andiko linasema ati ya kwamba utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe. Yesu kidogo.
Umeuliza baba.
Yesu alikuwa na utukufu pamoja na Yesu.
Sio yeye, hapana, utukufu nilikuwa nao.
Hebu kwanza soma hiyo 17:5 ili watu kwanza waelewe.
Na sasa
Unajua Waislamu wamesomea kubadilisha maandiko. Hiyo ndio ile elimu wako naye. Hebu soma.
Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Ndio. Unitukuza mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule
kwa utukufu ule.
niliokuwa nao pamoja nawe
Yesu alikuwa na utukufu pamoja na nani?
na Baba ya ulimwengu kuwako.
Kabla. Haya, sasa akaniuliza swali. Kama Yesu Kristo kabla hajazaliwa na Mariamu alikuweko kabla ya hapo?
Sijauliza hivyo.
Ama ni jina Yesu?
Sijauliza hivyo.
Haya, nisaidie 14 Wakorintho wa kwanza.
Inasema watu wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Inasemaje? Wakakinywa ya kinywaji kile kile cha Roho.
kwa maana waliunywea mwamba ule wa roho uliowafuata,
Wana wa Israeli waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Mpe maiki. Huyo Kristo ambaye alikuwa anawafuata wana wa Israeli wakitoka Misri ni nani?
Nisikize kidogo hapo. Kuna neno Kristo na kuna neno Yesu. Nilichouliza sio Kristo. Nilichouliza ni hii jina Yesu, ambaye hii jina Yesu mara ya kwanza inasikika ni wakati Mariamu anabeba mimba, anapewa ujumbe, anaambiwa una mimba, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu. Hapo ndo the first time tunasikia jina Yesu. Swali nikauliza, huyu Yesu kama alikuwepo, je, hili jina Yesu ilikuwepo kabla yake, kabla ya kuzaliwa?
Kidogo. Andiko kuandikwa na kujibu kabisa. Andiko kuja kuandikwa Yesu limeandikwa wakati ujumbe unakuja kwa Mariam. Sawa eh? Jina Yesu.
Naam. Jina Yesu haikuwepo.
Jina Yesu sawa eh?
Haikuwepo kabla yake.
Kidogo. Haya.
Haikuwepo. Na hapa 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 hapa.
Kidogo tu, simama, simama kidogo.
Kidogo kidogo kidogo. Kidogo kule kibano hapo.
Ngoja kibano ya nini?
Kidogo kidogo. Kumbe kabla ya Yesu kuitwa Yesu, hii jina Yesu haikuwa, sio kutumika, haikuwepo.
Toa. Haikutumika kule katika Agano la Kale. Haikuwa imetumika. Si ati haikuwepo.
Haikuwepo. Kwa hivyo ilikuwepo.
Haikuwa imetumika kwa sababu gani?
Andiko sasa subiri, kama haikutumika unasema ilikuwepo. Wapi andiko ilikuwepo jina Yesu kabla kuzaliwa?
Haya, mpe maji kwanza. Kwanza kitu cha kwanza, malaika yeye ndiye analeta jina. Sawa eh? Anasema huyu mtoto atakayezaliwa ataitwa Yesu. Sawa eh? Sasa nisaidie 3:13 Yohana.
Inasema
Unajua sasa wewe unataka ung'ang'anie jina, maana kule umeshabanwa. Sasa umepotelea hapo kwa jina. Ndio.
3:13, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Ndio. Ndio. Haya, mpe maiki kwanza. Huyo nani ameshuka kutoka mbinguni?
Mwana wa Adam, kumbe sio wa Mungu.
Wa nani? Ni nani huyo?
Mwana wa Adam sio Mungu.
Ni nani huyo?
Si mwana wa Adam.
Ni nani huyo mwana wa Adamu?
Si ni Yesu.
Aha.
Alikuja ni mwana.
Sasa kwa hivyo
Nisikize kidogo. Nisikize kidogo. Kumbe Yesu kabla aje hakuwa mwana wa Mungu, bali alikuwa mwana wa nani?
na alishuka kutoka wapi?
Kutoka mbinguni akiwa mwana wa nani?
Kwa hivyo mwana wa Adamu kidogo tu.
Kidogo kidogo basi, kidogo. Kumbe Yesu akishuka kutoka mbinguni si mwana wa Mungu, bali ni mwana wa nani?
Hakuna mahali imesema hivyo. Ni wewe unasema.
Kwani andiko imesemaje?
Mpe huyo. Wewe unajua sasa wewe unataka kusema kwa maana ameitwa mwana wa Adam si mwana wa Mungu, hiyo ni yako. Unaona? Sasa tunataka tuulize maandiko kwanza, kama Yesu akiitwa mwana wa Adam,
Swali yangu hujajibu. Swali yangu ni ngoja.
unajua wewe
Ngoja, nauliza swali, ngoja kidogo. Swali yangu ni hii. Mimi nimesema katika 17:5 ni ule utukufu ndio ulikuwepo, sio Yesu. Nisikize kidogo.
umechanganya.
Subiri kidogo. Swali nikauliza, hili jina Yesu tunaliona mara ya kwanza wakati anazaa Mariamu. Swali, hii jina Yesu ilikuwepo kabla ya Mariamu kumzaa mwanawe? Ilikuwepo haikuwepo?
Tunazungumzia jina la Yesu ama Yesu mwenyewe?
Jina hii Yesu, jina Yesu.
Kwa hivyo kama jina halikuwa limetumika, Yesu hakuweko.
Kwa hivyo kama halikutumika ilikuwepo.
Aya, nasema hivi, Yesu alikuweko, lakini unaona kidogo.
Kama halikutumika, nasema hivi, hii jina Yesu, hii jina Yesu ilikuwepo kabla ya kuzaliwa hapa Mariamu kumzaa, ndo amuite jina lake Yesu. Hii jina Yesu ilikuwepo au haikuwepo?
Haya, mpe maiki. Unajua, haya mpe maiki.
Swali ujibu baba. Baba ujibu tafadhali.
Nilishakujibu kitambo. Ndio.
Sisi ujibu in short and clear.
Si umpe huyu. Kwanza kitu ya kwanza wewe unakimbilia msitu wa kujificha. Ushinde hapo kwa jina.
Nishakujibu. Katika utabiri wa kale Yesu hajatabiriwa kwa jina. Tuko pamoja eh? Kidogo eh? Sikiliza. Hapa katika Mathayo, kutoka kitabu cha Mathayo, Yesu anazaliwa na Mariam na sio mwanzo wake. Unaona eh? Hata wewe mpe huyo. Wewe nini?
Wewe usitoroke swali, nimeuliza hii jina Yesu.
Alikuwa limetumika?
Ndio kwa hivyo haikuwepo.
Haikuwepo.
Oh, kumbe jina Yesu haikuwa,
Halikuwa limetumika.
ilikuwepo haikuwepo?
Kusema halijatumika halikuwepo.
Kwa hivyo haikuwepo. Kwa hivyo hii jina Yesu kabla ya Mariamu kuzaa haikuwepo.
Likaletwa na nani? Nani kaleta?
Oh, subiri kidogo, subiri.
Nani kapeana jina?
Tunaenda step by step. Unajua mimi ni mwanafunzi najifunza, tunaenda step by step.
Kidogo tu twende pole pole.
Ngoja, tunaenda step by step.
Kwanza wewe ukiniuliza swali nimekujibu na wewe nijibu. Hiyo swali haikuwepo, sawa?
Jina haikuwepo.
Hiyo jina haikuwepo.
Kwa hivyo kilichokuwepo ni utukufu.
Kidogo, mpe maiki. Wewe nani anakuambia mpe maiki?
Zumbalo kwa unasema ni Mungu.
17 kidogo 17:5. Wewe unafikiri jina halikuwepo? Yesu alikuwepo. Sawa eh?
Jina Yesu haikuwepo.
Haya, mpe maiki. Soma andiko, soma andiko.
17:5.
5 Yohana.
Na sasa Baba,
Sasa sikiliza. Usiongeze maneno yako. Na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Mpe maiki. Yesu anasema unitukuze pamoja na
Pamoja nawe,
Unaanza kusearch maandiko kwa simu.
Si charge maandiko.
Unasearch, unaanza kuandika. Mimi najua una haya kwa akili wewe.
Sema wewe unatakaje?
Wewe mimi najua tu sasa unaanza kuandika hapo kwa Biblia kuna andiko natafuta.
Mimi nina swali, nisikize kidogo.
Kwanza sikiliza, unaona umeanza kukimbia.
Mimi nina swali.
Sasa mimi na kuhoji.
Yesu alikuwepo, nisikize kidogo.
Ngoja nikuhoji.
Unasema Yesu alikuwepo, hata sisi tulikuwepo.
Mpe maiki kwanza. Haya, toa andiko.
4:11 Ufunuo.
Nilikuwa najua ndio natafuta. Sasa twende hapo.
Hata soma hapo.
Nilijua ndio natafuta hapo. Una. Na tena umelitoa hiyo andiko, umelitoa mara mingi na ukumbuki. Mpaka uanze kusearch kwa simu.
Yeye amesachi.
Hata ukiniomba tu ningekupa.
Inasema naja upesi.
Ndio.
Shika sana 4:11.
Ina 11 Ufunuo wa Yohana.
Inasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Haya, mpe maiki.
Oh, kumbe vitu vyote vilikuwapo kisha kafanywaje?
Zikaumbwa.
Kumbe si vitu vyote.
Wewe ni kitu.
18:31 Mithali.
Haya, soma. Tuone wewe ni kitu. Maya sema vitu sio watu. Ona.
18:22, kitabu ni cha Mithali.
Soma.
Inasema hivi, inasema apataye mke apata kitu chema.
Inasemaje? Ndio. Haya, mpe maiki.
Kumbe mwanamke pia ni,
Apata kitu chema.
kumbe mwanamke ni kitu.
Ama mwenye anapata mke.
Sawa, mwenye anapata mke amepata kitu.
Amepata kitu chema.
Kwa hivyo mke ni kitu.
Chema.
Kwa hivyo wanawake wote ambaye ni wake vilikuwepo kabla ya kufanywaje?
Kwa hivyo Yesu ni mke.
Si mke, yani wanawake wote walikuwepo.
Kwa hivyo wanawake ni kidogo.
Nasema hivi, wanawake sisi tumezaliwa na wanawake. Umeelewa vizuri? Hatuwezi kuwako bila wanawake.
Sasa tunazungumzia nani?
Umeelewa vizuri? Katika ile 4:11, subiri, 4, sikize basi.
Kidogo tunazungumzia wanawake ama Yesu?
4:11, vitu vyote vilikuwako kisha vikafanywaje?
Zikakuwa.
Vikaumbwa. Sawa eh?
Ndio.
Kabla ya viumbwe vilikuwa, na moja katika hizo vitu ni wanawake.
Zilikuwepo. Kwanza wanawake kwa nini wanaitwa kitu? Mpe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe.
Wanawake ni kitu.
Kwa nini wanaitwa kitu? Mwanzo 2:21. Kwa sababu ni ubavu.
Inasema 2:21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ubavu ni kitu. Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, huyo akaufanya mwanamke.
Akafanya nini? Kwa hivyo mwanamke ni nini?
Mwanamke mbavu kitu.
Ndio inaitwa ki. Sasa toa Yesu ni kitu.
Swali nakuuliza, sikiza vizuri sana eh. Hapo hapo nakuuliza. Uniuliza kama Yesu ni kitu, sawa? Luka 1:32.
Luka ngapi? Haya, mpe asome.
1:21:32, kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Inasema hivi, yeye huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na nyumba ya Yakobo hata milele.
Safi. Safi. Haya, mpe.
Endelea.
Inasema 35.
Anagugu ni 35 hapo, msomee.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Safi. Twende.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Nani? Aya, mpe sasa.
Hicho kitakachozaliwa, hicho kitakacho, amesema huyo ama hicho?
Zaliwa. Hicho kitakachozaliwa ni kitu.
Kwa hivyo hicho ni kitu ama ni mtu? Kwa hivyo Yesu ni kwa hivyo vitu vyote vilikuwepo.
Ni kitu. Kwa hivyo kidogo tu. Sasa umekuja vizuri. Wewe ulisema wewe ulikuwe kidogo tu kidogo.
Mimi nasema hivi, vitu vyote, nikisema vitu vyote,
Mimi nimesema hivi. Wewe umesema wewe ni kitu, hata wewe ulikuwako.
hata Yesu ni kitu, mimi ni kitu, wanawake ni kitu.
Sasa wewe umesema, sasa Yesu kidogo tu. Yesu umemweka kitu, alikuwe?
Yesu, nasema hivi, sio Yesu tu, vitu vyote.
Alikuwe? Haya, sasa wewe ni kitu, ulikuweko?
Nasema vitu vyote kwa Mungu, kwa Mungu.
Wewe ni na wewe ulikuweko?
Nasikiza, kwa macho ya Mungu, kama wewe vile mbavu yako ni ki? Mbavu yako ni ki?
Hata nini?
Si umesema mbavu ni kitu?
Inasema hivi, mwanamke ametoka kwa bafu, anaitwa kitu. Sawa eh?
Anaitwa kitu. Kwa hivyo
Kwa hivyo ye alitoka katika ubavu.
na wewe umetoka katika ki?
Sawa eh? Kitu gani?
Si umezaliwa na mwanamke ambaye ni kitu.
Mpe maiki, umepotea wewe sasa.
Vitu vyote vilikuwepo, Yesu nani, sote tulikuwepo.
Wewe umepotea, wewe umepotea. Sasa swali yako inakuja hivi. Swali kwako.
Mimi bado nataka kuuliza swali.
Swali kwako sasa.
Bado sijauliza swali. Sijauliza, nilikuwa na kuhoji.
Tangu ukaya mimi hata sijakuuliza swali hata moja.
Nilikuwa na kuhoji kwa maandiko yako.
Mimi nataka nikuulize swali.
Nasema hivi, nilikuwa na kuhoji kwa maandiko yako kabla nikuulize swali. Sasa nina swali, nikuulize nisikuulize?
Uliza. Wana fikiri kuna swali Muislamu atauliza Mkristo akose kujibu?
Angalia wewe. Nakuuliza hivi, nisikilize vizuri sana.
Hakuna swali Muislamu anaweza kuuliza ikose kujibiwa.
Na ngoja kidogo.
Uliza.
Ngoja kidogo, taratibu taratibu.
Sasa unazidi ukiweka mafuta niulize.
Marko 3:11.
Soma. Mapepo wachafu.
Kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Ndio. Haya mpe. Ndio hiyo.
Endelea. Andiko.
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Haya mpe.
Mapepo wachafu walipomuona wakasema Yesu ni mwana wa nani?
Wakalia
Wakalia wakisema Yesu ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu.
Yesu akafanyaje?
Akawakataza wa Mungu.
Kwa kusema yeye ni mwana wa nani? Kwa hivyo ukimwona mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, ana nini ndani yake?
Mpe tuone. Sasa amedai ya kwamba mapepo walimuita Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo anayesema Yesu ni mwana wa Mungu ana pepo, si ndio?
Ndio
Aya 17:5 Yohana.
17:5 inasema
Ya Mathayo. Atuambia hata Mungu wako na pepo.
ako na pepo kulingana na yeye. Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndio. Maliza. Ndio. Mpe maiki. Hiyo sauti inatoka katika wingu ni ya Mungu. Sawa eh?
Unajua niliuliza nini?
Kidogo tu.
Nilikuuliza aje? Wewe unatoa andiko sielewi.
Kidogo tu. Wewe nisikiliza kwanza.
Mimi nimekuuliza swali very simple.
Nisikilize kwanza. Alafu uone kama nitajibu.
Swali yangu ujibu.
Haya, mpe huyu. 21:24 kitabu cha Mathayo kwanza.
Inasema 21:24 Mathayo.
Inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitauliza neno jema, na mimi nitauliza neno moja
Ndio. Soma vizuri. Na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu.
ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa umri gani ninatenda haya.
Kwa hivyo Yesu aliulizwa swali akasema, na mimi kwanza nitawauliza, mkinijibu na mimi nitawajibu.
Nitawajibu.
Na yeye ameniuliza swali, nataka nimuulize, akinijibu na mimi nimujibu.
Umjibu.
Aya 17:5 Mathayo.
Nasema 17:5.
Ndio. Mathayo.
Yeye alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Maliza. Aha. Ndio. Mpe maiki. Huyo ni Mungu anasema Yesu ni mwanawe.
Wewe. Inasema sauti ilitoka katika wingu.
Ndio.
Nani yuko kwa wingu?
Mpe huyo 19:9 Kutoka.
Inasema 19:9 Kutoka.
Ndio. Ni nani yako kwa wingu?
Anafikiria tujui. Inasema Bwana akamwambia Musa,
Mungu alimwambia Musa.
tazama mimi naja kwako katika wingu,
Kumbe Mungu ndiye anakuja katika wingu. Sauti katoka katika wingu ikasema huyu ni nani?
mwanangu.
Mpe maiki. Ni Mungu mwenyewe anakuja katika wingu.
Yohana 5:37.
Haya, twende tusikie tena ametoka kwa wingu.
Kisha swali yangu naitoroka.
Mimi nimeuliza swali very simple.
Wewe hata ndio unatoroka.
Ngoja. Swali yangu ni very simple.
Wewe ndio umetoroka.
Ngoja, swali yangu nimeuliza very simple. Mapepo wachafu kila walipoona Yesu wakasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Hao ni mapepo wachafu. Yesu akawakataza sana kwa kumuita yeye ni mwana wa nani?
Kwa maana angekubali wangebatizwa.
Ngoja kidogo basi. Yuko mahali walibatizwa, subiri kidogo.
Toa.
Subiri kidogo, takuja hapa mahali walibatizwa. Nasema hivi, hao mapepo wachafu walimwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Waliposema hivyo akawakataza, kwa kuwa walisema yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukiona mtu anasema yeye ni mwana wa Mungu, ndani yake kuna nani?
Hiyo ni ya kwako.
5:6.
Hakuna mahali.
Ushahidi, natoa ushahidi.
Naomba utoe andiko, sikiliza kidogo, kidogo tu, toa kidogo, utatoa tu.
Natoa ushahidi, andiko sasa. Natoa andiko sasa kuthibitisha.
Naomba utoe andiko, mwenye anasema Yesu ni mwana wa Mungu ana pepo. Toa.
5:7 Marko mpaka 8.
Aso, soma.
Inasema hivi 5:7, kitabu ni cha Marko.
Aha. Ndio. Safi.
Inasema hivi, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Ndio. Ehe. Eh. Ndio.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia yeye pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Aha. Eh. Haya, mpe maiki.
Okay. Yesu alimwambia yule pepo mchafu, mtoke nani?
Mtu huyu
Mtu huyo ndani yake kulikuwa na nini?
ni pepo ilikuweko.
Na huyo pepo ikasema Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukiona mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, unasema pepo to?
Sasa hiyo ni maneno yako.
Ndio nakwambia.
Haya, mpe maiki kwanza.
Hata wewe saa hii ukiendelea kusema Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tunasema wewe pepo toka.
Haya, mpe sasa maiki.
Tunakutoa una pepo mchafu baba.
Haya, mpe maiki.
Sasa unahitaji ruqya. Ngoja kidogo nimalize.
Kidogo tu.
Unahitaji ruqya.
Usiongee sana.
Unahitaji ruqya.
Mpe maiki huyu.
Uliniambia nitoe evidence, nimetoa.
Mpe maiki. Sasa umetoa, ni sawa umetoa. Kwanza, kitu ya kwanza, andiko lenyewe halijasema hivyo wewe unasema. Mapepo wachafu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu, akawakataza. Sawa eh? Sasa tunauliza Yesu sasa, mahali umeitwa na mwanadamu. Sawa kidogo tu. Mahali unaitwa na mwanadamu mwana wa Mungu unamkataza. Alafu tuangalie mapepo walipokatazwa na Yesu wasimuite mwana wa Mungu walienda wapi? Tutaona saa hii. Nisaidie 9:35 kitabu cha Yohana.
Inasema 9:35, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, na alipomuona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Aha. Safi. Alisemaje? Aha.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Aha. Maliza.
Yesu akawaambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Ndio. Ndio. Hiyo ni ya kwanza, sawa eh?
Safi.
Nisaidie 13:44 Mathayo.
Inasema 13:44.
Ndio. Mathayo.